Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimekwisha wasili Angola kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Bravos dhidi ya Simba Sports Club, mechi ilitamatika dakika 90 kwa Bravos kukungutwa bao 1-0. Ni moja kati ya mechi iliyokuwa fantastic kweli kweli, na walicheza mchezo mzuri, fantastic performance. Ni moja kati ya mechi ambayo kila mmoja alifurahishwa nayo. Tutaenda kuitazama dakika 90 zingine hapa Angola, of course ni katika mchezo wa marudiano. Kama Simba Sports Club iliweza kupigania pointi tatu muhimu nyumbani, basi inaweza pia ikapigania pointi tatu muhimu ugenini na kuweza kujihakikishia kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano ya shirikisho barani Afrika. Of course imekuwa ni wasaa mzuri, imekuwa ni wakati nzuri, imekuwa ni moja kati ya timu ambayo sasa hivi inaonekana kuwa ni threat team so far kwa upande wa Afrika Mashariki ni Simba Sports Club, hususan linapokuja swala la michuano ya kimataifa. Imekuwa ni timu ambayo of course exceptional and unpredicted, ni timu ambayo of course imekuwa na good performance fantastic, na of course hii inatokana na pengine uongozi bora uliopo madarakani, lakini pia amendments na transformations nyingi ambazo wamezifanya, changes nyingi ambazo wamezifanya, inaweza kuwa ni silaha kwa namna moja ama nyingine, ili katika kuitengeneza Simba hii bora ambayo tunaiona sasa hivi. Imekuwa ni Simba tishio, imekuwa ni Simba ambayo inaogopeka katika kila kona ya bara la Afrika. Imekuwa ni Simba ambayo timu ukikutana nayo unajua kabisa yes, this is just a football team. Of course commitment yao ya wachezaji unaweza kusiona ile quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini mara baada ya dakika 90 unaona timu tayari imekwisha secure point at point 3 point at points, na ni kitu ambacho of course wamekuwa kikifanya hicho hivyo.